Vyakula vya zamani, loshoro, mangararumo na manini tena, na kiburu, kiumbo na nini tena, vyote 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 hivyo. Ukiletewa hivyo alafu ukaletewa na rojo, utachagua nini? Wengi mtachagua rojo. Wengi mtachagua rojo. Lakini aliyechagua rojo ni mpumbavu, kwa sababu hiyo rojo hiyo sasa ndio pressure, ndio sukari, ndio kila kitu. Hayo mangararumo hayo, hayo makiumbo hayo, hayo mamisosi ya ajabu ajabu, ndio hayo yalifanyaga baba zetu akikukamata hivi. Lakini sasa hivi Joakimu akikushika hivi ukifanya hivi, anabaki na shati. Amekula rojo. Asa ujisikii raha kutumia kitu cha zamani. Na wababa ambao hawana neema ya Mungu, hata mke wa zamani unaona kama unamchoka. Ni shida hiyo. Hata usipojua thamani ya zamani, utahangaika na vitu vipi ambavyo havina thamani. Bwana apewe sifa. Sijui kwa nini nimehubiri zamani sana. Acha turudi sasa kwenye mambo mapya. Maisha mapya ndani ya Kristo. Ndani ya Yesu kuna maisha mapya.